Mange Kimambi leo ameamua kuandika ujumbe mrefu sana kwenye peji yake ya Instagram kumuhusu Fahyma ama Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenza wa RayVanny kupitia mtoto Jaydan. Unafahamu wameachana, hawako tena pamoja na RayVanny ameingia kwenye mahusiano na Paula. Sasa Mange amekuja huku na kuweka picha ya Fahyma kwenye peji yake, and then akaandika, "You are very beautiful, ila hujajijua tu how beautiful you are. Yani you deserve mwanaume wa maana kuliko huyo unayemuona wa maana. Unajua sometimes Mungu anakuwa anajaribu kutufikisha kwenye maisha aliyokupangia na kukupatia mwanaume wa maana, ila sisi wanawake huwa ni wabishi. Unakuta Mungu amekuepusha na janaume fulani, ila wewe unaendelea kuling'ang'ania tu. Kumbe Mungu alitaka uachane nalo ili akupe mwanaume wa zaidi yake. Mimi personally najikumbuka jamaa nilimpenda kufa, sijawahi pigania mwanaume kama yule jamaa. Mpaka kina Milen na urefu wote ule nilitaka kupigana nao ngumi. Ila sasa hivi huwa najicheka nasema, da, hivi ningeishia na yule jamaa leo ningekuwa naishi maisha ya hali gani? Ningekuwa naendesha Benz saizi au ningekuwa naishi Ocean Ave? Ningekuwa nanunua vitu vya designer? Ningekuwa na amani? Maana sikumbuki kuwa na amani kwa yule jamaa, maana nilikuwa na kazi ya kupigana na wanawake tu. Ila Mungu alijua kuniachanisha naye ili niwe na maisha bora zaidi. Sasa na wewe Fahyma inabidi ujue kuwa Mungu hataki uje kuishi maisha ya kuungaunga. Labda anataka uolewe na janaume la maana tajiri la kununua ma Range Rover. Na pia the more unaendelea kumtaka jamaa na kuonyesha unaumia, ndo wale watazidi kujifanya wanapendana. Ukitaka penzi lao lisinoge ni wewe kumove on na mtu wa zaidi yake, yani wa mara 100 yake, mpaka Paula atamani aje kunyang'anya na huyo mpya. Yaani unaweza ukapata mtu wa maana ukaanza kuishi maisha ya kimada mpaka ukajicheka ulimpendeaga nini. Just move on. Wewe ndo unafanya penzi lao linoge, maana unahangaika nao. Alafu wewe huna maskendo ya wanaume, yani mara moja unapata mtu wa maana. Utakuja kuishi kwenye ghorofa lako unalolimiliki, sio la kupangishiwa na mwajiri wa bwanako. Hebu jiangalie kwenye kioo vizuri then jiulize why unang'ang'ana na huyo mtu. Girl, wewe ni wa kuishi maisha ya peponi. Acha kulilia vinuka mkojo. Jifunze kwa Hamisa, angeenda kukaa na Dai, angeendelea kujibweteka, kupigwa matukio na angeishi maisha ya kusumbuliwa na mwanaume, ila Mungu alimtoa pale ili apate maendeleo dollars na aishi bila headache, na naamini ataolewa na mwanaume zaidi ya huyo, maana tayari ana date na men zaidi yake. Sasa hii ni posti ambayo mpaka sasa ninavyoisoma ina dakika 53 na imeshapata comments zaidi ya 1606. So huu ni ushauri wa Mange Kimambi akisema kwamba Mungu ni kama anamuepusha Fahyma, akijitolea mfano yeye mwenyewe kuwa kuna kipindi alikuwa anampenda sana mwanaume wake ambaye alikuwa naye zamani, lakini ndio hivyo mwanaume wake inaonekana alikuwa ni mtu wa matukio sana. So ikafika point akaamua kumove on, wakaachana, na sasa hivi unaona anasema anaishi maisha mazuri. Ametaja hapo kwamba anaendesha Benz, maisha ya kifahari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba Fahyma hana haja ya kuendelea tena kumng'ang'ania RayVanny kwa sababu anavyoendelea kufanya hivyo ndo kama anawapa credit RayVanny na Paula na wao kuendelea kumuumiza zaidi, au sio? So hapa Mange anamshauri Fahyma ama Fahyvanny aweze kumove on, atafute mwanaume mwingine wa maana zaidi ama mwenye uwezo zaidi ya RayVanny. Comments zimekuwa nyingi hapa. Kuna huyu anaitwa Fauza Amrani ameandika hapo kwenye hebu jiangalie kwenye kioo, kwa kweli nikitoka kazini nitaenda kujiangalia halafu nijiambie why nang'ang'ania hili ng'ombe. Baby Debevi ameandika, dada Mange umemwandikia ujumbe Fahyma lakini hujui kama umeokoa wanawake wengi sana kwa ujumbe huu na kuombea upate teuzi ya ubalozi. J Nation ameandika, jamani ajifunze kwa Hamisa, kwani Hamisa kaolewa na nani? Sijaelewa hapo dada. Mange akamjibu, issue sio kuolewa. Je, maisha ya Hamisa alipokuwa na Dai na maisha ya Hamisa leo yapi maisha bora zaidi? Bora kwa upande wa hali ya Hamisa kifedha na kwa upande wa kuwa stress free. Alipokuwa na Dai hakuwa na kitu zaidi ya Kiravo 4 kilichochooka, ila alipotoka kwa Dai kapata hadi hela ya kumnunulia mama yake gari, ya kununua kiwanja na kuanza kujenga. Angebaki kwa Dai angeendelea kupewa hela za saluni na mafuta ya gari na bado kuumizwa roho, ila Mungu alimtoa pale ili ampe maisha ya juu zaidi. Huyu mwingine ameandika, jamani naomba ujumbe uwe kwa audio ili sauti iongezwe. Fahyma, move on, you are just pretty jamani and you can do it. Amin, nakwambia anza kwa kubadili huo mjina kwanza, usiogope blue ticks sijui nini, badili huo mjina, wewe ni brand. Utapata details za ubalozi kama zote. Mimi ukianza na hilo nitakuwa shabiki wako namba 1, nitakusupport all the way. Go girl, you deserve the best jamani. Mwingine kaandika, mazoea na kukubali ukweli sio kazi rahisi. Kama unaona rahisi muulize Misa. Misa alipozoea na kukubali ukweli leo hii kanona hatari, yani yupo full package, naye ipo siku ata move on. Mwingine ameandika, Nachoshukuru umetumia neno labda atapata, ila sio lazima kumpata huyo wa maana. Waulize masuperstar wote wa Bongo wanalea tu. Huyu mwingine anaitwa Ashishi ameandika, wow, umeongea sana dada. Wanawake wengi hatujui thamani zetu, hasa wanawake mastaa. Hivi unashindwa nini kutafuta mwanaume wako mtu mzima ukatulia naye? Lazima uwe na mwanaume wa show off. Nani kawaroga? Huyu anaitwa Njoba ameandika, dada umeona utie neno bora ise, binti atakuwa akaelewa bila shaka. Mwingine ameandika, hii tabia ndo ya wanawake wa kibongo, ndo walivyo wazuri sana, ila kinachowaponza kupenda mahensam, na hawajui ya kuwa mahensam kazi yao moja tu, kuweka na kusepa. Of course ni mzuri ila hujajielewa bado. Huyu naye hana tofauti na Paula, akaenda kupenda mabisho wakizalishwa wanaachwa. So hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameziweka kwenye hii post ya Mange Kimambi baada ya kuandika hiki kitu, kutaka kumshauri Fahyma ama Fahyvanny kumove on, aachane na masuala ya Rayvanny na Paula, kwa sababu akiendelea kuwafuatilia na kuonyesha kama anaumia ndo kama anawapa nafasi zaidi ya wao kuendelea kumuumiza, au sio? Anyway, una nafasi nayo pia ya kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comments. Unauonaje ushauri wa Mange Kimambi? Unadhani amepatia kwa asilimia ngapi kumshauri Fahyma ama Fahyvanny? Niambie hapo. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujatembelea blog yetu, make sure unafanya hivyo kwa sababu kuna habari nyingine kali sana huko tunaziweka kila wakati. Nenda Google, andika www.sns.co.tz. Lakini pia kama hujatufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.